Umuhimu wa proper branding, kitu cha kwanza, tutasemaje, hiyo ndo njia ya kuvutia pesa.
Naam.
Sababu ya nini? Nikwambie Kadzo, eh?
Naam.
Mimi nimevaa t-shirt ya kampuni yangu, eh? Nimetoka pale nje, kila mtu anaangalia, eh? Unajua kuna ile what you call curiosity, eh?
True.
Manake mi nitaangalia ile t-shirt Kadzo amevaa imeandikwa nini, maanake inavutia. Nitaangalia, oh, imeandikwa Macventures. Ah, Macventures ni nini? Ama inahusisha nini? Ningetaka kujua.
Kujua.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo tayari ishanifanyia marketing. Unaona, hiyo ni kitu ya kwanza. Ah, kitu ya pili, branding inajenga jina. Kuna ule uhusiano kati ya ile kitu na client wako, eh? Unaona, kuna what we call emotional touch, eh? Unaona, so kuna ile kunakuwa na uhusiano, ndio maana unakuta kuna kampuni zinaendelea sana kwa sababu ya nini? Wamejitoa sana katika branding, wamejibrand sana. So unakuta kuna ile emotional touch katika ile kitu na wanunuzi wao. Unaona. Kwa upande mwingine pia branding inakusaidia ambapo ni kama unafikia wale walio hata kwa umbali, manake si kila mtu tasema kwa teknolojia amefika.
Kweli.
Unaona, manake kuna wale ndio simu ziko za smartphone, utapata mtu ako nayo, lakini yeye anajua tu ni kushika na kukata simu.
Naam. Na message ya M-Pesa.
Kusema kweli, kuna watu hata kusoma hizi soma mwingine, maanake unakuta mwingine hata ako na simu ndio ataenda kwa mtu wa M-Pesa na amwambieje, amwambie hebu angalia, nimeambiwa nimetumiwa pesa kiasi fulani, waweza nitolea.
Ni kweli. Naam.
Kwa hivyo si kila mtu ambaye anashikilia ile smartphone ako sawa.
Naam.
Unaona, ati anaweza itumia inavyotakikana, hapana. Unaona, so katika hiyo branding pia ni kufikia hata wale ambao hawana zile njia za teknolojia ambazo zinaweza wafikia.
Naam.
Unaona, so kwa hivyo ina promote brand ya mtu, ina promote product ya mtu.